Moja ya viungo muhimu sana katika miili yetu ni mikono. Tunasema ni mikono kwa sababu mikono hii inahitajika katika kila tunachokifanya katika maisha yetu. Kupoteza mikono si sawa na kupoteza jino ama kidole ama kucha. Mungu mwenyewe anasema kwamba anaibariki kazi ya mikono yetu, akijua kwamba kila tunachokifanya kwenye maisha yetu kinahitaji mikono. Hongera sana kwako wewe ambaye una mikono yote mizima miwili, lakini kuna swali ambalo tunataka kukufikirisha. Unafikiri maisha yako yangekuwa vipi kama ungepoteza mikono yako yote miwili? Tunapata ujasiri wa kukuhoji hivyo kwa sababu tuna ndugu zetu wengi ambao wamekutana na matukio ambayo yamepelekea ama yamesababisha kupoteza mikono yao. Mmojawapo ni huyu ambaye tunaenda kuwa naye katika kipindi cha leo, ambaye anaitwa Dada Tedy, kama ambavyo tumezoea kumuita Dada Tedy. Yeye alipoteza viganja vyake vyote vya mikono yake yote miwili katika moja ya matukio ya kikatili zaidi kuwahi kutokea katika wilaya ya Loliondo iliyopo hapa mkoani Arusha. Sasa tulipozungumza naye tukaona aina ya uamuzi wa kimaisha ambao aliuchukua baada ya tukio lile, tulipata funzo kubwa sana ambalo leo tumeona ni muhimu sana kushare na wewe kwa sababu kuna funzo kubwa sana katika stori yake. Kamera ya RGS TV imeona kuna sababu ya msingi sana wewe kuwa ni mojawapo ya wale ambao watajifunza kutokana na huyu dada. Mimi ni Rafael Mtui na hapa ni RGS TV. Hakikisha unatusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini Facebook pamoja na Instagram tunapatikana kwa jina la RGS TV Official. Dada Tedy tunaenda mpaka pale anapoishi, mpaka pale anapofanya biashara yake, ili tukaweze kukuletea stori yake. Karibu! Safari yetu ilianzia pale jijini Arusha mpaka sehemu inapoitwa Usa River. Usa River ni mji mdogo ambao upo nje kidogo ya jiji la Arusha kama kilomita 20 hivi ukiwa unaelekea upande wa mkoa wa Kilimanjaro. Yes, hapa ndipo ambapo Dada Tedy anaishi, lakini sio tu kwamba anaishi, lakini pia ndipo ambapo anafanya biashara yake ya kuuza duka. Sisi kazi yetu RGS TV ni kuhakikisha kwamba tunakuletea mkasa mzima ambao ulisababisha Dada Tedy kupoteza viganja vya mikono yake.
Chukua muda mrefu sana kwamba hata kukubali hiyo hali, na pia watu wakiwa wakiniuliza maswali, wakati mwingine najifunika mikono sionyeshi, wakati mwingine nafunga navaa kofia, sitaki mtu aniulize maswali. Maana nishakutana na mtu mmoja tu aliyenihoji maswali sana. Nilitoka na uchungu mwingi sana nikilia machozi. Kwa hiyo nikasema kwamba ili nisilie machozi, majukumu nitakao kuwa nachukua ni kwamba ni kufunika kichwa na kufunika haya mikono mtu yote asione. Kwa hiyo ilikuwa ni kujifunika mikono na kichwa. Kichwa ilikuwa kofia siondoi. Ni mpaka nitakapofika nyumbani saa ya kuoga ndo nitoe kofia.
Na wakati huu nitakuwa nikikuhadithia stori hiyo, na wakati ukiwa unaisikiliza tutakuwa tukikuonesha picha za Dada Tedy akiwa anafanya shughuli mbalimbali, licha ya kwamba hana mikono, lakini utamwona Dada Tedy akiwa anakula, utamwona Dada Tedy akiwa anaandika huku akiwa amevaa vifaa maalum na anaandika vizuri, huku akiwa anahakikisha kwamba kumbukumbu za biashara yake zinakaa sawa sawia. Lakini pia utaona akiwa anafanya shughuli nyingine mbalimbali ambazo zitajibu maswali yako kuweza kuona jinsi ambavyo Dada Tedy licha ya kwamba kwa sasa anaishi bila viganja vya mikono yake anaweza kujitegemea.
Kitendo cha kuwaona wale walemavu, nilipata moyo sana wa kujifunza ya kwamba kama wale waliweza na mimi pia ninaweza. Kwa hiyo sikufundisha jambo lolote, ila nilichukua uamuzi mwenyewe kuwa mimi ninaweza.
Stori yake iko hivi. Dada Tedy alikuwa ameolewa na alikuwa akiishi na mume wake huko Loliondo mkoani Arusha. Kuna kipindi ambapo mume wake alifukuzwa kazi, na katika kufukuzwa kazi akawa akifuatilia kulipwa mambo ambayo aliamini kwamba yalikuwa ni haki zake kulipwa huko ambako alikuwa akifanya kazi. Jambo hili lilipelekea mvutano mkali baina ya huyu baba na hao ambao alikuwa anawadai. Mume wake Tedy alikuwa halali nyumbani mara kwa mara, alikuwa akienda kwenye mishughuliko yake.
Inaonekana kwamba hawa watu ambao walikuwa wanavutana nao walikuwa wameshachukia na pengine walikuwa wameshafikia hatua ya kutafuta kumuua. Hivyo walishaanza mipango ya siri ya kumsaka na wakawa wakisoma ramani ya pale nyumbani hadi kuchunguza vitasa vya milango ya nyumba yao. Ni kama vile walipanga watamvamia hapo nyumbani na kumuua, au wakimkosa watamshughulikia mke wake.
Nikamuuliza kuwa mbona kama vile wewe nakufahamu? Akasema mimi kakaangu anafanya kazi moja na mume wako. Nikamwambia basi hamna shida, kunywa kula chapati ila utalipa soda. Ndipo sasa akaanza kutafuta hela, wakati amemaliza kunywa soda akifikiri kwamba labda hela ameangusha, kumbe anasoma jinsi ya kufungua ile mlango. Kwa hiyo ina maana ule mlango alifungua, sio mimi nimefungua. Yeye tayari kashafungua, maana alishasoma ramani jinsi ya kufungua.
Sasa siku moja, siku ya siku za tarehe za Januari katikati, ambapo ilikuwa ni mwaka 2009, ilikuwa ni siku ambayo ilibadilisha kabisa maisha ya Dada Tedy. Siku hiyo ambayo Dada Tedy hakumbuki vizuri tarehe, Dada Tedy alikuwa amelala kwenye nyumba ambayo ndio pia ilikuwa ni nyumba yao ya biashara, ambapo alikuwa akifanya kazi ama biashara ya kuuza vyakula na vinywaji. Ilikuwa ni usiku, Dada Tedy alisikia madirisha yakiwa yanagongwa na kitu kama marungu.
Usiku nilipokuwa nimelala nikasikia kama vile madirisha yanagongwa. Nikaamka nikasema nini? Nikaamka nikamwambia Eliza amka. Akasema nini mama mdogo? Akasema kuna, nikamwambia kuna watu wanagonga madirisha. Ndio sasa tukaamka.
Alidhani labda ni paka aliyekuwa akiishi pale ndani, kwamba alikuwa akijitahidi kupata maziwa ambayo Dada Tedy alikuwa ameyahifadhi kabatini. Dada Tedy akaamka, akaenda kuangalia kabatini, ila cha ajabu ni kwamba akaona mlango wa nyumba yake uko wazi. Kwa hiyo akaamua kuachana na habari ya maziwa, akaenda mlangoni kuangalia kulikoni mlango upo wazi na alikuwa ameufunga kabla hajaenda kulala. Alipokuwa kama anatoka nje, ghafla alikutana na panga moja la nguvu lililomkata kichwani, na pale pale Dada Tedy alianguka na kupoteza fahamu. Wauaji hawa wakashika mikono ya Dada Tedy na kukata kabisa viganja vya mikono yake. Pia wakamkata usoni kwenye mdomo, na panga lingine zito walimkata shingoni na lingine mgongoni. Wauaji wakaondoka wakiamini kwamba ameshakufa. Lakini sekunde zile kabla hajakatwa kichwani, Dada Tedy aligundua kwamba ni sura ya mwanaume ambaye juzi na jana yake alikuwa amekuja kama mteja hapo nyumbani kwenye biashara yake ya kuuza vyakula na vinywaji, ambapo aliomba kupewa chakula japo hakuwa na hela, lakini huyu Dada Tedy akawa amempa chakula kwa huruma tu. Pia Dada Tedy anakumbuka kwamba huyu jamaa alikuja na alikuwa amejifanya kwamba amedondosha kitu kama fedha, na hivyo akaomba kuingia ndani kidogo ili kuitafuta hiyo fedha, ambapo inaonekana alisoma ramani ya kitasa cha ule mlango. Hakufanikiwa kuona hiyo hela yake, hivyo akaamua kuondoka. Basi Dada Tedy akiwa amelala pale kama mfu, wala bila kujua kama alikatwa mikono na sehemu zingine, alikimbizwa hospitali baada ya polisi kuitwa. Mtoto aliyekuwa naye kule ndani ndiye aliyepeleka taarifa kwa majirani kwamba anti ameuawa. Yule aliyemkata alikamatwa mwendoni mwa safari, japo baadaye ilidaiwa kwamba alitoroka mahabusu. Miezi iliyofuata jamii ilikuja juu dhidi ya polisi kwamba wahusika wakamatwe, na walikamatwa tena. Dada Tedy aliendelea kutibiwa kwa muda wa zaidi ya mwaka, lakini matumaini ya kupona yakiwa ni madogo sana, hasa kutokana na lile jeraha la pale kichwani. Lakini hata hivyo Mungu alimponya na Dada Tedy akarudi tena akiwa mzima kuendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini pia shingo yake ilinyooka vizuri, maana kwa muda mrefu alipinda kutokana na lile panga ambalo lilimkata shingoni. Tukio hili lilipata attention kubwa ya kitaifa, hata vyombo vya habari kipindi hicho vilitangaza tukio hili. Baada ya kupona, kesi ikaanza rasmi kurindima mahakamani. Mlolongo wa kesi uliendelea, lakini baadaye kesi ikaanza kuwa ndivyo sivyo, na ikafika wakati ambapo kesi ilibadilika ikawa kama ni kesi ya madai. Hii ilimaanisha kwamba washtakiwa walitakiwa tu kulipa kiasi fulani cha fedha kama fidia ya uharibifu wote waliomsababishia huyu Dada Tedy. Wakati kesi ikiendelea, huyu Dada Tedy alikutana na mzee wa kanisa fulani ambalo ndilo analoabudu kipindi hiki, ambapo mara kwa mara walikuwa wakipata nafasi ya mazungumzo.
Muda ulivyokwenda, huyu dada aliamua kurudi kwenye wokovu, maana inasemekana kwamba siku za nyuma alikuwa ameokoka lakini akarudi nyuma, na hivyo mzee akawa akijaribu kupitisha mawazo ya msamaha kwa huyu dada. Hii kwa kweli ilikuwa ni attempt kali sana, na kwa sababu alikuwa ana maumivu makubwa, ilibidi huyo mzee awe anaenda naye taratibu sana, akijali na kuelewa kwamba dada alikuwa na maumivu ya unyama mkubwa aliyokuwa ametendewa. Mzee huyu pamoja na mchungaji wa kanisa hilo walikuwa wakijaribu kumuuliza maneno kama haya kwa upole, lakini hivi hawa watu kwa mfano wakifungwa miaka 30 jela, utakuwa umepata viganja vya mikono yako? Au pengine wakikulipa fidia hata ya milioni 100 inaweza kukupa mikono mingine? Au kwa mfano ikatokea kwamba wamefungwa jela, kuna chochote unachopata kitakachoacha historia nzuri kwenye maisha yako ya kwamba wewe uliwahi kufanya tendo zuri la kishujaa au la sifa njema? Basi kumbe maswali haya yakawa yanaingia kwenye mishipa ya moyo wa huyu dada, akagundua kwamba anatakiwa kuwasamehe na hiyo ndiyo njia bora ya kuwaadhibu. Dada Tedy akawa ana swali hili moja tu kwamba anawezaje kuwasamehe watu hawa na anasamehe vipi kiasi hicho cha fedha ambacho ni kiasi kikubwa mahakama ilikuwa ikimpigania alipwe. Mbona ilikuwa ni fedha nzuri tu. Kila mtu alikuwa akisubiria kwa hamu hizo fedha, hasa mume wake ambaye hakuwa ameokoka, lakini akawa akijisikia kabisa kwamba anatakiwa kusamehe na kuachana na kesi ile. Tedy anasema kwamba aligundua kwamba kusamehe ni uchaguzi na sio hisia. Msamaha ni kusitisha kinyongo, yaani mambo yote mabaya ambayo unatamani ya wakute waliokutendea mabaya. Sasa unatamani wabarikiwe. Dada Tedy akisamehe, swali linakuja ni kwamba ataishije? Hana mikono. Akisamehe na kuachana na zile fedha, hao ambao walidhaniwa kwamba wangemtunza kwa fedha zile watasema nini? Watamtunza kwa fedha zao na watakuwa tayari? Na je, ikitokea kwamba wasipokuwa tayari, dada huyu atajipeleka wapi? Akiamua kuanza maisha yake mwenyewe anaanzaje na wakati hana mikono? Lakini ilifika siku ya siku, dada Tedy anasema kwamba aliamua kusamehe na kutangaza kuachana na ile kesi. Akaanza kukabiliana na milolongo yanayomshauri kwamba asifanye hivyo. Mume wake ambaye alikuwa kinara wa ile kesi alimtaka sana mke wake asichukue uamuzi huo. Lakini dada Tedy akawa na msimamo ambao uliwashangaza wengi, wakijiuliza ni kwa vipi ameweza kufanya uamuzi mkubwa namna ile. Lakini dada Tedy ghafla akakumbwa na balaa jipya ambalo mume wake ambaye hadi sasa alikuwa ameshaonekana kuchoka na hali ambayo ilimpata mke wake, akaamua kumwacha mkewe na kwenda kuoa mwanamke mwingine. Huyu mwanaume kuna namna alikuwa ameshapewa fedha na wale wauaji alizowaambia kwamba wampe kwa ajili ya kumtibia mkewe. Baada ya kuzipata fedha hizo, akaamua kumtelekeza mke wake, ambapo alidanganya kwamba amepata kazi huko Mto wa Mbu, kumbe ndio alikuwa anapotea kabisa. Dada Tedy akajikuta kwamba anaingia kwenye ukurasa mwingine wa maumivu makali ya moyo. Baadhi ya ndugu nao walimuona kwamba alikosea sana kuachana na ile kesi, na huenda mume wake walidhani kwamba yupo sahihi kumtelekeza kwa sababu alionekana kwamba amefanya uamuzi wa kijinga kwa kuachana na ile kesi. Ni kweli kwamba dada Tedy aliumia sana kuona jinsi ndugu kadhaa walivyomkataa na kumtelekeza kwa macho makavu bila huruma. Dada Tedy akazidi kuzama kwenye bonde la uvuli wa mauti, maisha yote yakawa yamegeuka ni maswali tu yasiyojibika. Baada ya miaka kama mitatu mbeleni, yule mke mpya wa huyu mume wa Tedy aliamua kumwacha. Hatujui ni kwa nini, na mume huyu akaenda kumwomba msamaha dada Tedy na kukuta alishasamehewa siku nyingi. Mwanaume aliomba radhi sana, akadai kwamba tangu amwache hafanikiwi kila analolifanya, na akaomba warudiane, ingawa dada Tedy hakuthubutu tena kuendelea kuishi naye. Mpaka leo tunavyozungumza, tulivyokutana naye, dada Tedy bado anaishi peke yake akiwa na maisha yake, ingawa bado kwa jinsi ambavyo tumemuona ni mtu ambaye yuko katika hali ya uhitaji wa mambo kadha wa kadha, na moja ya jambo ambalo alisisitiza sana ni kuhusiana na kupata hifadhi ya nyumba, kwa maana kwamba apate sehemu ambayo atajenga nyumba yake mwenyewe.
Kikubwa sana labda ningepata hata eneo ya kuishi, maana hii nyumba ni ya watu, nimepewa tu, nimehifadhiwa tu, ina maana sina nyumba ya kuishi. Kwa Kwa hiyo ingekuwa muhimu sana hata ningepata kiwanja na nyumba nikaweza kupata hata sehemu ya kunania kuishi moja kwa moja ambayo ndio itakuwa ya kwangu. Ndio. Hicho ndio ingenisaidia sana kuliko hata vitu vingine vyote. Hasa kikubwa sana eneo na nyumba.
Hivi sasa analelewa kwenye taasisi fulani ambayo iko hapa Usa River, Arusha, ambapo wanamsaidia na wamemhifadhi kwa siku nyingi, ingawa imekuwa ni kiu yake kwa muda mrefu kwamba apate nyumba yake mwenyewe ya kuishi, lakini pia na lile duka ama ile biashara yake anayoifanya iwe na mtaji mkubwa kuliko vile. Na kama ambavyo tumekuonesha pale dukani, utagundua kwamba bidhaa zilizoko pale ni chache sana. Well, kwa wale wote ambao wataguswa, najua Dada Tedy amesaidiwa na wengi sana, lakini kama na wewe ni mojawapo ya watu ambao wataguswa na stori ya maisha yake na kutamani kumsaidia, labda tutoe namba hizi ambazo tutazitaja hapa. Ni namba ambazo ukiziangalia zimesajiliwa kwa jina la Dada Tedy Lulu Slaa. Namba yake ni Airtel ya 0784659771. Dada Tedy ana uwezo wa kupokea simu, ana uwezo wa kuandika message pia. Ukimpiga unampata yeye moja kwa moja. Ubarikiwe sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hakikisha kama hujabonyeza subscribe, tu subscribe sasa hivi. Bonyeza pia na alama ya kengele.